Daktari, kwa kumalizia malizia, tumeona jana Wafula Chebukati akitoa taarifa ambazo kidogo zilitia wengi wasiwasi kutoweka kwa mazingira ya kutatanisha kwa afisa wa kusimamia uchaguzi katika moja ya maeneo bunge hapa Nairobi.
Naam kaka.
Jambo kama hilo linakutia wasiwasi wewe?
Sana sana, kwa sababu alivyoelezea Mheshimiwa Chebukati ni kwamba huyu bwana ako na bodyguard, mlinzi yule. Wakaja wote katika mahala pa kazi, kazi ikaanza kidogo, akapokea simu, akatoka nje na hakurudi. Sasa wajua mizuka ya 2017 ingaliko, japo haionekani peupe, iko nyuma ya pazia. Inakuwaje msimamizi wa kura anatoweka na asipatikane? Yu wapi huyo bwana? Na pia ukiangalia namna ambavyo yule bwana
Msando.
marehemu Msando ilikuwa hivyo hivyo kama mchezo kwamba hapatikani, mara gari lake likapatikana Roysambu, hata mheshimiwa Kuria akafanya kejeli kwamba huyu bwana hajivinjari hapa, kumbe maskini ashauawa. Kwa hivyo si taswira nzuri kabisa kwamba huyu bwana ametoweka, simu zake hazipatikani. Tuombe kwamba asiwe ambaye amedhuriwa, maana hilo likitendeka mengi ambayo hayakutarajiwa yataibuka. Lakini tumwombea aliko, labda awe ameamua kwamba joto katika jikoni limekuwa zaidi na hawezi kuwa ni mwenye kujiuzulu, kaamua kwamba bwana, mimi sitojiuzulu, mimi nitatokomea, muendelee, nitarudi majaliwa mkishamaliza. Kwa sababu wakati mwingine ukiona namna ambavyo wanazungushwa hapa, bwana wewe kumbuka tumekaa hapa karibu wiki moja, kazi yetu si kama ile, lakini nafika wakati usikie umechoka. Kwa hivyo labda bwana anaweza kuwa amefika mahali akaona huku wanamwambia yale, wanamvuruga, anakosewa heshima, akasema hii kazi sitaki, lakini huwezi kujiuzulu. Inakuwa labda uchane mbuga kisiri, majaliwa baadaye utarudi. Kwa hivyo tumuombee kwamba ameacha, ameenda mafichoni, shughuli nzima ikwishe na rudi salama salmin kwa familia yake, yasiwe ni mabaya amempata.
Asante sana.
Naam.
Tungependa tuendelee, lakini Nuru, muda haunasi, tunalazimika kukomea hapa.
Naam, shukran sana mtazamaji. Naitwa Nur Abdulaziz. Kumbuka kwamba baada ya muda usiokuwa mrefu utakuwa unaungana na wenzetu wa Decision 2022.